Refresh.
Okay, so tumepata nafasi pia kuzungumza na Tin White ambaye amestep in kwenye Refresh, na moja kati ya swali letu kubwa ni kwamba tulishazoea kuona filamu zinazotengenezwa kati ya Tin White pamoja na Ringo wakiwa wanashirikiana pamoja, lakini this time around hatuoni tena hilo swala, ila tunaona sasa hivi Tin White akiwa anafanya kazi pamoja na Mkojani. Stories zilizopo, kuna mkwaruzano ambao umeendelea, mvuta nikuvute kati yako wewe na Ringo. Story hizo ni za kweli na sababu ni zipi?
Hiyo imekaa vizuri sana kwa sababu nilikuwa natamani siku niulizwe ili niweze kuelezea. Unajua bwana, katika mishemishe za kazi kuna vitu vingi waga vinatokea. Ushaelewa bwana? Utakuta kuna mchezaji huyu katoka huku kaenda kwenye timu hii, mara huyu katoka huku kaenda kwenye timu hii, yani vitu vinaingiliana ingiliana. Kwa hiyo mimi na Lingo, mimi sikumwacha Lingo. Sawa? Sikumwacha Lingo, ila tu mikataba jinsi ilivyotokea. Mimi nilipata kazi sehemu, lakini hiyo sehemu nilitakiwa nifanye na nani? Na Mkojani. Kwanza nilitakiwa na Lingo mwenyewe awepo. Sawa? Ila sasa Lingo akawa yuko busy, kuna issue nyingine anafanya. Kwa hiyo baada hiyo yeye kufanya issue nyingine, sisi tukabidi tuunde ya watu wawili. Sawa? Tukafanya sisi wawili, tukamridhisha bosi, tukampa kazi yake basi. Baada ya hapo mkataba tena mimi na Mkojani tena umeisha. Yaani ikitokea tena na Lingo pia na kazi pia itakuja tena vile vile. Ni mikataba tu man.
Sio kwamba wanasema pengo halizibiki, lakini pengo la Ringo limezibwa na Mkojani.
Sidhani kwa sababu mimi kati naanza sana nilikuwa nafanya na Mau. Way back kulikuwa kuna wengine, lakini hatukufikia katika level hizo za kwenda kwenye ma TV manini nini. Nilikuwa nafanya na Mau, ilikuwa Tini na Mau, Tini na Mau. Sio bwana, tukaja tukaachana na Mau, tukaja na Lingo, ikawa Tini na Lingo, Tini na Lingo. Umeona bwana, imekuja tena Mkojani, ndio Tini na Mkojani, Tini na Mkojani. Labda inaweza ikaja tena vingine, ikarudi tena Lingo, ikawa tena Tini na Lingo, au akaja mtu mwingine, ikawa Tini na nani, hivyo hivyo.
Wanaotafsiri waamini, wanaotafsiri kwa maana labda pengine kuna tatizo kati yako na Ringo, unawapenda kuambia nini na unaiambia nini industry wao ambao wanatengeneza huo ukakasi, kwa maana bwana jamaa wameshampiga sana chini mwamba mwamba, tena hayupo kwenye ramani na wamemzalisha mtu mwingine, ndo Mkojani anashika kasi sasa hivi,
Yaani wanaamini kwamba mimi na Lingo tumezinguana.
na umemzibia pia milango pia kwamba
Sijamzibia milango, Lingo anashuti ana movie zake, na mimi nashuti na movie zangu, Mkojani anashuti na movie zake. Sawa? Lakini waamini kwamba mimi na Lingo hatuna ugomvi wowote. Na hivi ninavyoongea na wewe, napenda maana tarehe 1 tunaingia kambi, tunaenda kufanya kazi mimi na Lingo.
wananchi walichukua hilo.
Yaani walichukua moja kwa moja. Hakuna complain yoyote, hata ukitaka nimpigie simu hapo utasikia anapokea simu fresh.
Unajua mimi majini wanakula nini wewe? Gharama zake nazo hapa.
Majini wanakula nini?
Jini sio kama kuku anakula pumba. Jini mimi sometime amekosa chakula chake ananinyonya mimi damu kwa kiasi.
Nasikia balaa.
Ehe, kwa hiyo wewe unaweza kujitolea damu?
Kwenye masuala ya kutolea damu hii sitaki.
Ukimzungumzia Tin White, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri sana utagundua kwamba ukimzungumzia Tin White, of course lazima umzungumzie Rich Mavoko kwa sababu ni ndugu, na mara nyingi sana tukiwa tukizungumza na Tin White ni mtu ambaye hapendi kabisa kumzungumzia Rich Mavoko. Yaani huwa anakwepa sana maswali yakija kuhusiana na Rich Mavoko. Why is that? That's one. Lakini pia kingine tutakufahamu sasa hivi unaizungumziaje game ya muziki wa Rich Mavoko? What do you have to say?
Yaani sasa hivi shule anazofanya sijui kwa sababu sijampigia simu. Angeniambia kwamba anafanya kitu gani. Au ningepata nafasi sijui nipigie WhatsApp call na nani naye. Nimuone anafanya nini. Kwenye ushauri yeye mwenyewe ndo anajua cha kufanya.
Na wewe kwa nini
Sasa mimi sipo, yani mimi sijui nikwambieje. Yaani sisi ni ndugu tu. Lakini kwenye mziki wake yeye ni mziki. Mimi hapa ni maigizo.
na wala hamshauriani, hamkutani kwenye vikao vya familia, bwana mdogo wangu uje mpaka kama unashuka, uje mdogo wangu sikize Harmonize ile ngoma aliyotoa ile, wewe ukitoa hivi.
Sijui mziki mimi. Yeye mwenyewe ndo anajua kii zake, sijui nini, kwa atajishauri yeye na watu wake kwa ajili ya mziki na maproducer wake na mimi nitajishauri na watu wangu. Nikitaka ushauri nitamfuata Masantula, nitamfuata Pili, nitamfuata Dulavani, mwanangu tunafanyaje? Ndio tunajishauri sisi kwenye game letu. Na yeye ana combination yake ambayo watajishauri wao.
Hii sio mara moja na kuona unashindwa kumzungumzia ndugu yako wa damu kabisa.
Na siwezi kumzungumzia.
Lakini wengine wakina Lingo na kina Mkojani uko free kuwazungumzia.
Tupo kwenye sanaa moja.
Kwa sababu yeye yuko kwenye sekta ya misitu au maana naye yuko kwenye sanaa hii.
Sisi ni maigizo. Ukiniuliza kuhusu Lingo mimi nasema yote. Lakini ukiniuliza kuhusu sisemi.
Hivi mnakutanaga hata vikao vya familia?
Yaani mpaka sahani moja tunakula.
Hem, tutole ukakasi ambao unaonekana labda Tini na mdogo wake sio chungu kimoja, hawapikiki.
Ni mdogo wangu. Elewa bwana, nampenda, ananipenda, tunawasiliana na kila kitu. Lakini kuhusiana na vitu vyake mimi huwezi kunioji, utamhoji yeye mwenyewe.
Tufanye kama nimekutana na mwananchi tu wa kawaida mtaani na hitaji kuchukua maoni.
Maoni design gani yani, gari ndogo gari kubwa?
Bwana we, hatari sana. So far unaonaje mziki wa Rich Mavoko? Tutoe sasa, tukutoe kwenye undugu kimitazamo tu. Unaonaje muziki wa Rich Mavoko?
Mzuri.
Unapanda, unashuka?
Mzuri. Mziki ni mzuri. Mziki ni mziki tu kivyovyote vile.
Refresh.